Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa uzima na amani. Leo tunajifunza, je, mawazo ya zinaa yanaweza kusababishwa kuumwa na tumbo wakati wa hedhi? Jibu ni ndio. Mimi binafsi yalinisababishia maumivu makali sana wakati nilipokuwa kwenye siku zangu. Nilikuwa ni mtu ninayewaza zinaa mchana na usiku, na wakati mwingine nikilala naota nazini na mtu. Tunaweza kuchunguza baadhi ya kanuni za kijumla za kibibilia. Uhusiano wa dhambi na matukio yake. Dhambi inaweza kuwa na matokeo mabaya ya kimwili na ya kiroho. Wagalatia 6 mlango mstari wa 7 mpaka 8 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hili linaweza kumaanisha kuwa matendo na mawazo yetu yanaweza kuwa na matokeo yasiyotarajiwa. Chochote unachokiwaza kwa muda mrefu ndicho kitakuletea madhara au faida kwa mwili au roho. Kwa mfano, neno limesema ukipanda mabaya kwa mwili wako utavuna uharibifu. Sasa umewaza zinaa mchana na usiku, na kumbuka wakati unawaza hizo kizazi kinapata mshtuko. Hapo unakuta kupata uharibifu uliosemwa, na wakati wa hedhi tumbo linauma sana. Tuangalie kitabu cha Methali 14 mstari wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Hii inaonyesha uhusiano kati ya hali ya akili na afya ya kimwili. Mawazo mabaya ya afya. Mathayo 5 mstari wa 27 mpaka 28 imesema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hii inaonyesha kwamba hata mawazo ya zinaa ni dhambi mbele za Mungu, ingawa hakuna uhusiano wa moja kwa moja na maumivu ya tumbo. Mawazo hayo yanaweza kusababisha mfadhaiko wa kiakili na hisia ya hatia ambayo inaweza kuathiri mwili. Hii imethibitishwa kwa mwili wangu mwenyewe wakati nilikuwa nawaza zinaa sana na kujizini, na ikanipelekea kuzini na watu tofauti mpaka kwa ndoto. Maumivu ya tumbo wakati wa hedhi yalikuwa makali sana, lakini nilipogundua na kutubu hiyo dhambi ya zinaa na kuona mahubiri kwa mashauri ya kiroho na kuanza kuwaza vyema na kuomba, nikaichukia dhambi ya zinaa kabisa. Sijawahi tena kuumwa na tumbo wakati wa hedhi na ni mzima kabisa mpaka leo. Hata saa hii najishtukia tu nimeanza hedhi bila maumivu yoyote. Pia wewe inawezekana kwako. Jaribu, tafakari zaidi na utapata majibu. Amen.